Chukua kalamu na karatasi niweze kukusaidia. Na wale wenye mliona video ya jana, niliwaambia leo tutasaga hizo vitu. Na guys, niwakumbushe mimi sikuangi daktari, na mimi tu ujua hizi vitu za home remedy, ama hizi vitu nilijua kutokana na babu yangu ambaye alikuwa ni daktari wa kienyeji. Wale walikuwa wanaoteshwa dawa, wale wazee wa kitambo sana. Kwa hivyo nimejua kupitia babu yangu, sawa. Kwa hivyo ukifanya kitu yoyote pata ushauri wa daktari. Mimi hufunza watu home remedies na zile madawa kidogo ninajua, sio kila kitu ninajua, na pia tunaongezeanga elimu juu hata elimu haina mwisho. Nilikuja kunotice wakati, na by the way wanaume, ebu patieni Kase like juu ako kwa hii video na ikwangi ni rahisi kumconvince juu ile masomo tunasoma nataka kutaja wanaume, na ndio nikawaletea Kase, ndio Kase ni brother yangu, ndio nikaletea Kase muone hata nyinyi mnaweza mkatumia hizi vitu. Wanaume uanga mnasaulika sana tukifika kwa maswala ya aging, tukifika maswala ya depression, tukifika maswala ya anxiety, insomnia, tukifika kwa maswala ya kukosa usingizi, sisi tunaonanga nyinyi tu mnakuanga Superman. Guys, wanaume hamkuangi Superman, nyinyi ni wanaume na pia nyinyi mnahitaji care na mnahitaji kutumia vitu ambavyo vitawasaidia mpaka aging yenu. Wanaume nyinyi mnakuanga na hot flashes. Mkifikisha kuanzia miaka 30, siku hizi hizi vitu zinafika mapema. Kwa hivyo ukifika 30 years kuendea juu, 35 na kuendelea juu, ukiwa mwanaume, anza kubadilisha mwenendo wa maisha yako, anza kubadilisha starehe zako. Kama ulikuwa unakunywa pombe, kama ulikuwa zile vitu zote unafanya, anza kuepuka vitu zingine ili upate kukua na afya nzuri na uweze kuepuka magonjwa. Na ndio unaona wanaume wengi wanakosa nguvu za kiume, wanaume wengi wako na shida ya depression na wajui, wanaume wengi wanazeeka haraka. Ukiangalia mwanaume wa age moja na mimi, unaweza ukapata amezeeka zaidi kuniliko, na ambapo sisi wanawake ndio tuna agingi haraka kuliko wanaume, kwa sababu unapata wanaume hawa detox mwili, wanaume wanapigwa na depression na stress, lakini hakuna mtu anawashughulikia. Sisi ile kitu tunatakanga kutoka kwenyu ni nguvu za kiume na pesa. Hiyo tukipata kutoka kwenyu, hiyo ingine shauri yako. Mwanaume nataka nikuambie, kama hauna mwanamke anaweza akakutunza, kuja mimi nitakutunza, nitakuguide na nitakutunza na kukupatia home remedy. Unaona, mimi nitakuelekeza home remedy zenye zitakusaidia hata aging process. Na pia wanaume mjue mnakuanga na pia hormones, lakini hormones zenyu mara nyingi zinakuanga zimeharibika kwa sababu nyinyi mwili yenyu kiwango kikubwa kia mwili yenyu haitumii hormones kama sisi wanawake, asilimia kubwa tunatumia hormones. Na wakati mwanaume hormones zako haziko balance vizuri, utaanza kuona madhaifu kwa mwili yako, like kuzeeka haraka, kukosa usingizi, utapata hata wakati mwingine nguvu za kiume zinakuishia, utapata hata uwezi ukasimama dede vizuri, mwanaume unanielewa, na hali kadhalika. Wanaume mnashikangwa na pressure na mnashikangwa na sukari na hizi vitu zote juu kuna mint, kuna sage leaf, na hii mchanganyiko kwa upande wa spiritual, kama kuna mtu anaweza ataka kufanya cleansing nayo, kutia maombi pale na kuoga nayo, kuosha nyumba nayo, kuchoma kwa nyumba yako, kuosha kwa duka yako na hali kadhalika. Hii mchanganyiko itakusaidia kwa sababu tukiingia kwa cleansing ni zile vitu tunafanyanga powerful sana, tunafanyanga nazo cleansing, na pia unakunywa na unaomba Mwenyezi Mungu akutoe uchawi ambao vifungo umefungwa kwa tumbo yako. Guys, hapo kuna sage leaf. Sage leaf mnajua zinafanyanga cleansing kwa nyumba, unatia maombi yako, unatia adhani, unatia ruki yako, unatia total deliverance yako hapo ikirani, na unafungua dirisha kama ni mapema kama saa hizi. Usifungue dirisha yako magharibi juu wale majini wakienda kwao wanaweza wakaingia kwa nyumba yako na wakakwamilia huko. Kwa hivyo bado unaweza ukafanya cleansing nayo ukiwa nayo pale kwa nyumba, unaweza share watoto na hali kadhalika, ukatia maombi na maisha ikiendelea. Hapo kuna sage leaf, kuna hibiscus, kuna kakitu kingine naitanga kaluma, kuna mint, kuna ile matawi ya strawberry ya ndae, tunaitanga ndae kwa sababu iko na high vitamin C na inasaidia sana aging. Na hizi vitu zote zinasaidia pressure, sukari, control sukari, kama uko na insomnia, anxiety na hizo vitu zote wanaume mmesikia nimetaja, na uko na hot flashes ama wale wanawake wanaingia menopause na wako na shida ya hot flashes, menopause na hali kadhalika, kukosa usingizi, insomnia, anxiety, hiyo shida yote hii itakusaidia. Cramps, hedhi yako, mzunguko, uko na anemia, hibiscus itakusaidia.